Naam, mwadia wakati basi tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, niruhusu moja kwa moja basi nianzie katika eneo la Narok mjini. Narok mjini kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi kuna, unaona wale watu ambao huishi pamoja wanasema, unajua ni vyema kufika mahali tunasaidiana gharama. Wanasema tunasaidiana gharama. Kwa hiyo basi kuna wanaume wawili walikuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo basi kwa hao wanaume wawili wakafika mahali ambapo unaona mkiwa mnaishi pamoja, labda wewe unafanya kibarua kako, kibarua yako, so tunaweka pesa angalau tunasema rent ni hivi, tugawane nusu, matumizi ya nyumba tu shopping tugawane nusu, na hivi na hivi. Sasa issue wakagawana nusu nusu kwa matumizi ya nyumba na rent na kadhalika, lakini pahali palileta shida ni pa usafi. Nani wa kuosha sufuria ugali? Nani wa kupika? Nani wa kumop nyumba? Nani wa ku... So wakafika mahali katika kule kwa lugha ya Greek tunasema wakakuwa na zisiga. You know zisiga ni ile wewe ufanye kwanza, wewe ufanye, hapana wewe ndio utafanya, wewe. So wakafanya hivyo, wakaishi si wiki moja na si mbili, wiki kadhaa, kwa sababu ya hiyo ujinga tu. Hakuna mwenye anataka kuosha vyombo, hakuna mpaka majirani ikabidi wajitokeze. Kisa na maana uvundo. Yani zisiga tu mnafanyana zisiga mpaka hamwezi clean. Yani hata hii harufu hamsikii. Mtu ana soak vest mpaka vest inakuwa so slippery. Ninatupa niliweka ndani pamoja na sabuni ya unga. Wandugu, hata kama wanasema wanaume ni jasho, wacha za ovyo, wacha za ovyo. Hii hapana. Naam, ilifanyika eneo lipi? Ilifanyika eneo la kule Narok mjini. Naam, nikatoka kule basi nikasema hapana, wacha nimalizie kwa ajili ya muda. Niende katika eneo lingine nijue mambo yako vipi. Nikaenda katika eneo, kuna kisa kimoja ambacho pia kiliweza kutokea katika eneo hili ambapo basi ushaiona wale watu ambao wanapenda kushauriana, anakupa kaushauri eh? Kwa hivyo jambo lilitokea hapa jijini Nairobi. Mmoja akaambia mwenzake fanya hivi. Unajua watu ni hatari. Fanya hivi. Kile utafanya nataka uende ushauri. Akamshauri ndugu mwenzake tu. Enda kama unataka kujua kama mke wako anakupenda cha ukweli, enda uchukue leave kazini. Uchukue likizo, enda uchukue ile annual leave ya kawaida. Alafu kishachukua hiyo leave, enda kwa mke wako. Numwambie kuna makosa nimepatikana nayo job kidogo, so nimefutwa kazi. Leave yako labda ni 21 days, 27 days, whichever, 26 days. Chukua tu yote, whole yote. Alafu kae nyumbani, anasema kaa tu the first 15 days. Umwambie nimefutwa kazi na kuna makosa ilipatikana, kuna ubadhirifu wa pesa kidogo ilipatikana, ikaonekana kwamba kwa sababu kuna matumizi ambayo pesa ambazo ilikuwa nilipwe juu ya kumaliza kule kama dues zangu, then wamechukua zimelipa hayo makosa ya fedha. Kwa hivyo nimefutwa kazi. Akasema enda ufanye hivyo, alafu baada ya 15 days ukuje niambie kama mke wako bado anakupenda. Ai, surely. Who advises a friend to do that? You can imagine, your guess is as right as mine. What happened to this brother? Kile kilimtokea. Alikuja kutambua ajui. Anyway, niache. Acha tu niachie pale. Sijui utafakari. Wewe unafikiria nini ilifanyika? Ai, ni kwenye pita pita za kwangu. Nakwambia ulimwengu huu, kuna mambo. Eti unadanganya mimi nimefutwa kazi. Na si kweli, uko leave. Akasema baada ya 15 days umpe jibu. What do you think happened? Unafikiria nini ilifanyika? Tafakari zaidi. Ni kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Please don't try this at home.
Hosana Macheo na Victor Mandala.
Now, make sure umesubscribe pale, make sure umesubscribe, click notification bell. Una guess, niambie tu hapa chini ya video hii. Nataka unijuze, je, unafikiria ni nini ilifanyika? Nini ilitokea katika swala hili? Naam, what happened? Nini kulitokea nini? Haikuwa ni wewe huyu mama ungefanya? Ukuje gundua ukweli. Na what if utajua ukweli ufikirie kwamba amefutwa kabisa?
Ati unaenda ushago. Haya, sijui. Haya, tafakari. Ni sawa sana nami pale. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, sign in na Gmail account yako na itakuwa vyema zaidi. Na vile vile pia copy the link hapa juu, share, weka comment yako. Pa nijuze pia, wewe unafikiria ni yepi yalitokea katika hizi pita pita za kwangu, yepi yalitokea? Angalikuwa ni wewe ungedu? Haya. Number 1, click notification bell, copy the link and share. Alafu na click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako itakuwa vyema zaidi. Click neno subscribe iko pale, unaweza ambiwa sign in na Gmail account yako na sign in. Usipoambiwa sign in, just leave it at that, iko sawa. Then copy the link and share na semezana nami. Victor Mandala ukipenda VMM kwenye pita pita za kwangu. Ulimwenguni kuna mambo bana hii. Haya.